Nyote nasema mtoke, kila mtu atatoka hapa. Ai, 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 ai. Yaani majirani, eh? Majirani tumezoeana, eh? Yaani mtu akinunua kiatu mpya, eh? Mtu hawezi nunua hata simu, eh? Ninunua simu, nilikuwa na mpango wa kununua simu, sikununua. Kisa la maana majirani. Ai, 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 ai. Wachawi, eh? Ayi, mtanitambua, eh? Mtajua, mwache kuniangalia, mnaniangalia nini, eh?
Mume wangu wateteshwa na nini?
Hata na nini?
Wateteshwa na nini? Wateteshwa na nini?
Si hao majirani wametuzoea, angalia vile wanavyotuangalia wachawi.
Wamefanya nini?
Wamefanya nini? Eh. Yaani kumbe wewe una macho mke wangu, sio?
Sasa wamefanya nini? Majirani nasikia kelele, wamefanya nini?
Jamani Mungu wangu, jamani Mungu wangu. Yaani nilitoa ng'ombe nikaoa ng'ombe. Yaani wewe huwezi tambua ya kwamba kile kinachoendelea hapo. Uone wamenirogea mtoto.
Sasa si unielezee. Nani karogwa kwanza?
Nani karogwa?
Nani karogwa?
Haya, ona. Unaona? Unaona? Nani karogwa, sio? Nani karogwa, sio? Mtoto wangu alipita vizuri mtihani, eh? Mtoto wangu alikuwa na grade hizo, alikuwa ameshika E plus, E plus.
Hii plus yangu. Mungu ngoja kwanza.
Eh?
Unavyosema karogwa, huoni kama ni dalili za mimba hizi?
Mimba.
Dada.
Kidogo ni mimba. Kuna mimba?
Mwangu ngoja.
Ngoja ngoja.
Unaenda wapi?
Ngoja ngoja.
Muda lopoteza hawawezi kufidia.
2 hours later.
Niliambiwa mapenzi ni kama bahari, ukishazama ndo basi umepotea. Kumbe mwenzangu alikuwa na tanari, badala kuzama mikwangu akaelea, akawa nanidanganya nikiwa nadhani ananipenda sana, mikwanja nkamwaga mama.
Zainab. Zainab. Mpenzi.
Sababu ya mapenzi mwenzenu nalia, nalia, nalia na mengi, jamani nalia, nalia sababu ya mapenzi.
Una shida gani?
Nimefukuzwa.
Umefukuzwa wapi tena?
Nimefukuzwa nyumbani
Ah, pole. Kwa nini umefukuzwa?
kwa sababu nina mimba.
Mimba? Mimba ya nini?
Kwani mimba ni ya nini? Ni ya ng'ombe ama ni ya mbuzi?
Ah, ndio, kuza jana. Unajua sijakuuliza kwa ubaya. Mimba ni ya nini sasa hivi mpenzi kwa mfano?
Ni ya ng'ombe.
Angalia. Kwanza jiangalie mwenyewe kwenye huko. Miaka hii 15. Alafu naangalia na mimi miaka 17. Hii mimba tunaipeleka wapi kwa mfano? Ha? Hii mimba tunaipeleka wapi mpenzi? Isitoshe, si umesema kwa mfukuzwa nyumbani kwenu? Hivyo hivyo ndio pia mimi nimefukuzwa nyumbani. Ha?
Sababu
Unalazimisha kuanzisha ndoa ya mkeka na mimi sitaki. Umenichagulia bibi, mama na baba wote wamenichagulia bibi, lakini mimi sitaki muoe. Unajua tena nakupenda peke yako. Sasa hii shida hii itapeleka wapi mwenyewe mpenzi? Itapeleka wapi shida? Mimba sasa hii. Ha?
sasa hata ukiniambia nitapeleka wapi mimi nitafanyaje?
Ah, daktari hujambo?
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mkiongea.
Ah, daktari.
Hata hamna shida.
Tuko sawa,
Tuko
Hapana,
hamna shida daktari.
sawa.
Daktari hamna shida.
hapana, hapana, msinifiche.
Dokta, tuko sawa.
Nimesikia mmefukuzwa kweli.
Nani anasema? Tuko sawa.
Nimewasikia, hata msinifiche. Mimi naweza wasaidia. Nilikuwa nitoka kituoni naelekea lunch kuchukua chakula na ningeomba tuende sote, nitawasaidia, msijali.
Ah, daktari tuko sawa.
Hapana. Alafu wewe mjamzito, Ningeomba tuende mwanzo tukachukue kale lunch, alafu tuende turudi kituoni tuende tukapime hali ya mtoto.
Ah, daktari.
Mbona sisi tuko sawa?
Unapo kwa lunch ni sawa kabisa, maana tujakula tokea jana. Nilifukuzwa jana, naona yeye ananiambia kwa amefukuzwa. Sasa mambo na mchana hapo ni sawa kabisa, lakini mambo na hospitali daktari, sisi tuko sawa.
Ah, tuko sawa.
Hapana.
Tuko sawa.
Tuko sawa, hospitali tupime, sisi tuko sawa.
Hapana.
Sawa.
Hapana, twendeni.
Tupite.
Akili.
Mm.
Oh my God, it's better sound.
Oh yeah. Mm. Ipo siku na muda silali.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Zainab, ni wewe.
Ni wewe.
Sikilize, sikilize.
Hebu niache.
Zainab, umefanya nini Zainab? Umefanya nini Zainab? Ha? Mpenzi. Yaani ndio malipo kunilipa mimi mpenzi. Nilikupenda kwa moyo wangu wote. Nikajaribu juu chini nikutafutie mpenzi wangu. Sasa ndo malipo. Tena niliambiwa mimi na wazazi wangu. Ah. Umeniua Zainab.
Samahani, naomba nikuambie ukweli. Nisamehe.
Ukweli gani sasa utakumwambia?
Nisamehe.
Mke wangu, unajua hata mke wangu hujui mapenzi wewe siku hizi.
Ala.
Unajua vile nang'ang'aniwa na wasichana wadogo wadogo huku.
Hao wanakuangalia hawajielewi.
Hawajielewi. Siku hizi wanataka watu wenye pesa.
Hawajielewi.
Angalia, mimi mwenyewe pesa ninazo. Ukiniangalia vile mashamba, maploti, na wewe hujui
Nisamehe.
Ha?
Miaka 5 iliyopita nilibakwa.
Nini?
Miaka 5 iliyopita nilibakwa.
Ulibakwa na nani? Ha?
Nilibakwa na nikafanikiwa kupata mimba. Rafiki yangu akanishauri kutoa, nikaitoa. Ningefanyaje Mustafa? Nisingekwambia ukweli kwa sababu nakupenda. Singetaka kukupoteza.
Unaona sasa kama vile tutatembea hivi. Kama kwa umenishika hapa, hebu shika.
Wewe netu umezeeka jamani, mambo gani haya barabarani, si ndio?
Nimeweka nini? Nikutupe.
Ah ah.
Nikutupe nichukue mwingine.
Ah.
Ngoja. Nasikia kile.
Nasikia
Ah!
mwana wetu yule.
Ah, twende zetu. Ah, mke wangu, hapa kuna tungoje nini?
Hebu ngoja kwanza, ni mtoto wetu njoo mama.
Twende zetu wewe.
Ah, ngoja kwanza tumsikilize, ngoja kwanza.
Wewe mwanamke una shida gani?
Sio shida yake, ngoja kwanza.
Nishakwambia twende, hapa kuna shughuli zetu.
Ngoja kwanza mume wangu.
Na ngoja nini?
Wewe kama unaenda wewe nenda, mimi siwezi enda nimwache mtoto wangu hapa.
Mtoto wako mgani?
Hata kama alitukosea lakini ni mtoto wetu huyu.
Mke wangu, nitakwambia mara ngapi hapa hakuna mtoto.
Mtoto wetu ndio huyu hapa bwana.
Hii ni kisirani, si mtoto.
Ah, msikilize kwanza. Hebu msikilize na shida gani, sawa?
Msikize.
Msikilize kwanza.
Msikize. Ongea.
Ni nini mama?
Mama, dad, joka.
Iko. Hey, iko.
Sio joka, sio joka.
Mumeua.
Sio joka jamani, sio joka.
Ni nini?
Virusi.
Ni harusi?
Virusi.
Yaani ulimshikisha mpaka mwanangu mimba. Ukaona haitoshi, ukaona umpe virusi pia, si ndio?
Mke wangu, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ati umesema nini?
Virusi.
Virusi. Si nimesikia ulikuwa unasema atakujua.
Mwanangu, fanya hivi, muue mkeo kwanza, alafu ujiue. Mungu na iweke roho yenu mahali pema peponi.
Ah, mume wangu jamani usiwe hivyo.
Wewe twende.
Ah, mimi siendi bwana.
Wewe una shida gani wewe mwanamke kisirani pia kama mwanao? Twende. Hawa shakufa hawa.
Mume wangu ngoja kwanza.
Hapana, usifanye hivyo,
Ngoja kwanza.
Niba wewe nani?
usifanye hivyo. Mimi daktari.
Daktari wani?
Daktari ndio wahudumia hawa.
Oh, wewe daktari wao. Ah, kazi yako ni wewe ndio uliweka viharusi.
Hapana. Msiseme hivyo.
Tuseme nini?
Hawa watu hawatengwi. Nisikizeni, hawa watu hawatengwi.
Aha.
Mnafaa muangalie, ni muone karibu. Mkiwatenga pia mtashtakiwa. Sio vizuri. Mnafaa pia mwakumbatie, yaani mkae nao karibu.
Ngoja. Ngoja kidogo. Ati tufanye nini?
Mkae nao karibu, mwakumbatie.
Karibu. Pia sisi tuambukizwe.
Eh, ndio. Hapana, hapana, nisikizeni basi.
Hebu mke wangu.
Hapana, hapana, nisikizeni.
Hatuwezi kuishi nyumba moja na waathiriwa.
Hapana.
Hatuwezi. Mke wangu.
Hamjanielewa, nisikizeni. Nisikizeni. Ukimwi hauambukizwi kwa kukaa ati kukaa nao ndo ati maambukizo ukimwi. Hapana, waambukizwa kupitia damu.
Aha. Mimi ni daktari, ngoja ngoja, hata mimi naweza kukutibu. Mimi nilikuwa daktari wa asili eh?
Mimi najua ukimwi unaona ukitumia kikombe, kijiko na ukimwi kwanza ni laana. Mimi najua.
Hapana, hapana mzee wangu.
Hawa wamelaaniwa.
Hawajalaaniwa, sio vizuri mkiwatenga.
Ah.
Mtawasababishia pia nao waende wakajiue, sio vizuri. Sio cha kufanya tukae nao chini, tuwaelezee mambo yetu. Yaani tutakuwa tuwe nao karibu kiufupi. Msiwatenge. Pia nyinyi nanyi mnafaa mwende mkaangalie hali zenu. Pia mweza pata mnao.
We koma. Sisi ni wagonjwa. We koma.
Sisi sasa. We.
We. Uko hivyo ndio mnadanganywa shuleni. Mkiona mtu amezeeka mnadhani ni mgonjwa.
Mgonjwa tayari.
Eh? Mgonjwa.
Hapana, hamjanielewa.
Unaona?
Naona.
Masomo haya.
Hamjanielewa wazee wangu. Nyinyi cha kufanya twendeni mkaangalie afya zenu, mjulikane kama mko wazima ama mmeathirika, mwanze na matibabu.
Kwa hivyo unapotuangalia hapa unatuona nusu.
Hamjanielewa jamani.
Dada, unaposema wazima hapa unatuona nusu.
Au si umesema tuangalie, unaposema umesema wazima tuangaliwe, wewe unapotuangalia watuona nusu.
Yaani sijamaanisha wazima, yaani muangalie kama mmeathirika ama mpaka twende mkapime.
Ehe, tuangalie tuambie basi. Oh, kupimwa.
Ndio.
Oh,
Hapo ni kama huyu mtoto kuna kitu anasema.
Kuna kitu anasema, analo jambo huyu.
Ni kama kuna kitu.
alafu aha.
Muangalie, mkipatikana mnao mtapewa dawa mwanze kutumia ili msije mkafa.
Ah. Aha. Kwa hivyo tukikunywa dawa hatukufi. Kwa hivyo hata hawa watakunywa dawa wasikufi.
Hamfi. Ndio watakunywa dawa, mlinde pia na mtoto wao hapa.
Mke wangu ni kama amesema kitu.
Ni kama amesema kitu.
Unasemaje? Twende ama utangulie, nitakuja baadaye.
Twende. Ngoja kwanza twende sote.
Mimi naenda kukunywa maji.
Kunywa maji ya nini?
Huko hospitali maji yako.
Maji yako.
Maji yako.
Ah, basi acha nikakunywe.
Hebu ngoja kwanza Mungu, twende.
Mke sawa sawa.
Twende.
Ama mngeniacha tu.
Twende.
Madaraja yalovunjika, Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatuachi kumwomba na anafuta matatizo. Akija tena naomba tena na Mungu.